Good evening, my good fans. Good afternoon, good morning, wherever you are. I hope mko salama, mnafanya vizuri. Najua Mungu amelinda nyinyi vizuri. Thank you very much kwa wale wana subscribe YouTube channel yangu, wale wana watch. Make sure you watch the video all. Si watch movie kidogo alafu huko mbele mbele ndio inakuwa climax ya maneno. So don't stop without finishing. You know. Sasa kwanza subscribe this YouTube channel. Yeah, hata Sinadeba alisema mni subscribe bwana. Kwani kitu tunalazimisha tu hivi swali hawa? Hey, si kitu inakuja tu kwa roho yako una subscribe ya Simeon hapo. Subscribe to Mr. Simeon. Subscribe, subscribe, subscribe. Ah bwana. Ah, subscribe bwana. Wacha hii maneno yako bwana. Subscribe bwana. Sasa do you know why I'm here? Mimi nashukuru Mungu. Mimi nashukuru Mungu kama naweza ona Mama Sifuna anaombea mtu hadi asikie vizuri. Mbona setani wanga wanatumia watu wa Mungu vibaya? Huyu mtu mama kama huyu setani alikuwa anatumia vibaya. Unajua mama, I'm telling you, Mama Sifuna angefikia Kamiti. Bila Pastor Joshua, Mama Sifuna angefika Kamiti ama Shimo la Tewa Mombasa. Angefikia bila huyo Pastor Joshua. Lakini Mungu aliona huyu mama anaweza hubiri Injili. Ndio maana akasema wacha nilete mtumishi wa Mungu ang'ang'ane na huyu kinyangarika abadilike arudi kwangu. Na it's now working. Mama Sifuna is now a pastor. Anaweza ombea mtu anasikia vizuri. Lakini bado hana ile nguvu ya ukweli ya kwamba ni yeye ni mtu wa Mungu. Bado wa setani wanamfuatafuata. Shetani bado wanamfuatafuata. Let me tell you the reality. Shetani bado anamfuatafuata. Lakini the big mistake ambayo Rafa alifanya, Rafda Rick, you people, you could have not leave pastor. Amungeacha Pastor Joshua nyuma kwa huyu msoni yenu. Mumejua bado hamjamaliza hii safari. Bado mnatafuta Sifuna. Na hamutamtafuta venye mnatafuta antelope kwa msituni. Hamutamtafuta venye mnatafuta pesa. Hii vita sio vita ya kawaida. Do you hear me? Hamjakamilisha hii vita. You people, you could have done a proper job the way you did to Mama Sifuna. Chukeni Pastor Joshua, mtembee na yeye mkitafuta Sifuna. This is very serious and you should not take it as a granted. You must work with Pastor Joshua kutafuta mamake Sifuna. Do you hear me? Some of these people, some people are just, what's wrong here? Okay. Mimi nasema hivi, kama mnataka safari yenu ikuwe safi ama sambamba, make sure mumetafuta Pastor Joshua, mtembee mkitafuta huyu mama, huyu mtoto, huyu mama, huyu Sifuna. That's the only thing I can tell you. Otherwise sina mengi la kusema, tuko na vitu mingi vya kufanya. Just please subscribe this YouTube channel so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Subscribe.